Hatua ya tatu, kutakikana tanawa ama tanwii katika ibada. Jitahidi kuchanganya changanya, usifanye ibada moja tu. Changanya, soma Qur'ani, mtaje Mwenyezi Mungu, swali, katembelee jamaa, nenda kazuru maiti, nenda kazuru makaburi, nenda hospitali kazuru wagonjwa. Changanya katika zile taa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anauliza maswahaba zake, man minkum asbaha al-yawma saima? Ibada ya kwanza eh? Nani leo ameamka akiwa amefunga? Saidina Abubakar anamwambia ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah. Anauliza tena Mtume, man minkum al-yawma ada marida, nani leo ametembelea mgonjwa? Saidina Abubakar bado ana ya Rasulullah. Anauliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, man minkum al-yawma at'ama miskina, nani leo amelisha maskini? Ana ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akiuliza, kila sampuli za taa anaijibu nani? Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, majtama'na fi mri'in illa wa dakhala aljanna, haya hayajakusanyika kwa mtu isipokuwa ataingia peponi. Sasa ashahid ni kuwa ukiangalia hapo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sampuli kadhaa za taa. Ina maana mtu atakikana afanye tanwi, achanganye katika taa. Wewe wataka kusoma Qur'ani kwa mfano juzu 5, umekaa ukifika juzu ya pili umechoka. Nini cha kufanya? Funga msahafu, weke kando, inuka uswali rakaa mbili. Toka nenda katembelee jamaa, nenda kafanya taa nyingine yote, kisha rudi uisome. Lakini ukiwa una lazima tu uendeleze ile ile, itakushinda katikati. Kwa hivyo ile tanawu, kule kuchanganya katika taa kunasaidia katika nini? Katika kufanya taa ile. Lakini tanawu haipo katika taa peke yake, na katika nyakati. Usifanye katika wakati mmoja peke yake, badilisha wakati mbalimbali. Wastainu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bilghudwati warauhati wa shay'in min ad-dulja. Jamani, asubuhi, jioni, usiku, wewe fanya taa katika sehemu mbalimbali ili kupatikana ile tanawu ama tanwii.